Uhali gani mtazamaji, ni saa 6 zimekatika dakika 31. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Tamrini. Mimi ni Suleiman Yeri na mwenzangu wa ishara ni Susan Thuku. Karibu tuweze kupiga gumzo na kuweza kuzungumza na kuangazia masuala mbalimbali ambayo yanaathiri ama yanahusika na masuala ya kitaifa katika taifa hili la Kenya, vile vile katika mataifa jirani ambayo yanatuzunguka taifa hili tukufu la Kenya. Karibu sana tuandamane. Leo hii tuzungumzie siasa zinazofungamana na chama cha Amani National Congress. Leo hii studioni tukiwa naye mmoja wa wanachama wa ile inayoitwa kitengo cha wanawake katika chama cha ANC, yani Women League. Ni mmoja wa wanachama Bi Sylvia Mulama, si mgeni katika studio zetu, ima ni kwa mara ya pili ama kwa mara ya tatu kuwa hapa, lakini leo hii akivalia viatu tofauti, viatu vya chama cha ANC. Je, ANC inafanya nini? Je, mielekeo ama miungano ambayo ANC imeingia ndani yake inamaanisha nini? Na kwa wao wanachama wanahisi vipi kuwa ndani yake? Tumeona chama cha ANC sasa hivi kikitangaza kushirikiana na chama cha Wiper, chama cha Ford Kenya na vile vile chama cha KANU katika muungano ule wa One Kenya Alliance. Vile vile kumekuwa na minong'ono, kumekuwa na mivutano, kumekuwa na wale ambao pia bado wanatoa ushauri kwamba One Kenya Alliance peke yake haitaweza iwapo itajitenga na ODM. Je, wanachama ambao wako ndani ya ANC wanahisi vipi, ambao tayari wao wapo tayari ndani ya muungano ule wa OKA? Je, kunaendaje? Ni miongoni mwa masuala haya ambayo tutakuwa pia tukiyajadili. Vile vile Sylvia anajua hakuwa akipigia debe sana BBI. Anahisi vipi baada ya BBI kuanguka? Na saa hizi pia anajua kuna michakato ya kuregesha BBI katika mahakama ya juu kabisa, mahakama ya upeo ile, ili kuweza kufahamu kama baadhi ya maamuzi yaliyotolewa katika mahakama ya rufani na mahakama ya kuu yalikuwa sahihi ama hayakuwa sahihi. Ni mchakato ambao bado upo mahakamani, na wale ambao walishindwa katika mahakama ya rufani watakuwa wanarudi katika mahakama ya juu zaidi kuweza kufahamu na kujua kwa kina kwa nini uamuzi mwingine ulitolewa kwa hali iliyotolewa na majaji hao takriban 11 wa taifa hili la Kenya. Bi Sylvia Mulama, karibu sana studioni kwetu mchana huu wa leo. Uhali gani?
Niko salama Suleiman, asante tena.
Naam. Tukianza tu moja kwa moja, tumeona miungano ANC imeingia katika miungano mipya sasa hivi baada ya kujitoa katika muungano wa NASA imeingia katika muungano wa One Kenya Alliance ikishirikiana na Wiper, Ford Kenya na KANU. Lakini hadi kufikia sasa hawajatangaza nani atakuwa mgombea wao wa urais.
Mazungumzo yanaendelea katikati ya hao wakubwa party leaders. Kulikuwa na hiyo retreat ya Naivasha ambayo ilitendeka wiki mbili zilizopita na bado majadiliano yanaendelea. Yeah, ndio wafike kwa ile kuamua ni nani atakuwa presidential candidate.
Kumekuwa na minong'ono kwamba wao wenyewe bado hawajaelewana nani ambaye atakuwa nani ata nini. Kwa hivyo inasemekana mkutano ule wa Naivasha haukuzaa matunda, ulikuwa tu ni kama kuwaleta pamoja na kufahamiana zaidi.
Sio ukweli haswa. Mkutano wa Naivasha ilikuwa ni kuendeleza yale ambayo walikuwa wameanzisha, na hii ilikuwa sasa kujadiliana yale mambo ya kindani, ile ya nikisema kwa Kiingereza ile ya details ya agreement. Na hiyo bado inaendelea kwa sababu inatakana kuwe na wakili hapo na kuwe na wanachama kutoka pande zote, ndio hiyo ilitendeka Naivasha. Kwa hivyo wamerudi kwenye maofisi tena kuendelea kupanga yale ambayo waliahidiana watakuwa nayo tayari kabla ya mkutano mwingine kutendeka. Kwa hivyo sio process ambayo inachukua wiki moja tu na inaisha namna hiyo. Kumekuwa na shida nyingi sana, particularly vile kulikuwa na pale awali NASA walielewana, lakini mwishowe ikawa ni kwamba kulikuwa na tashwishi kwa ile agreement ambayo walikuwa nao. Kwa hivyo wakati huu wanachukua muda wao kuhakikisha kwamba ile agreement watatoka nayo itakuwa ile ya muhimu na ile solid ambayo itaenda mbele. Yeah.
Muungano huu wa One Kenya Alliance ambao unashabikiwa zaidi na Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, kiongozi ule wa Ford Kenya Moses Wetangula na Gideon Moi wa KANU, umeonekana kwamba kidogo haujaangazia eneo la Mlima Kenya. Mlima Kenya inajihisi kwamba haijahusishwa zaidi katika muungano huu. Iwapo watasalia hivi hivi, watafanyaje? Kwa sababu tunajua eneo la Mlima Kenya lina kura nyingi zaidi pia.
Mimi nikiongelea kwa chama cha ANC, sisi already tuko na uhusiano na Mlima Kenya. Na
Kivipi?
Party leader wetu Musalia Mudavadi ametembea Mlima Kenya, ako na wale ambao tunaita wa fans wake, ako na wale ambao ataungana nao kufanya kazi pamoja. Tumemwona Nyeri, tumemwona Nyahururu, tumemwona Nakuru, tumemwona akiwa Kiambu hii Jumapili iliyopita. Kwa hivyo ako na entry Mlima Kenya, na kuna watu ambao wanaongea pamoja kuendelesha hii discussion la 2022 kujua ni wangapi watafanya kazi na Mlima Kenya. Kwa hivyo sio ukiingia na One Kenya Alliance siwezi uongelea hao wengine, lakini mimi naongelelea Musalia Mudavadi.
Lakini huwezi kuongelea, lakini kama wote wapo katika muungano ambao unaenda kusimamia chama hicho ama muungano huo wa One Kenya Alliance, na chama cha ANC ni miongoni mwa wafuasi sugu ama ndio waanzilishi wa One Kenya Alliance.
Yes.
Na eneo la Mlima Kenya, na eneo la Mlima Kenya kama tulivyoliona, nahisi kwamba kimimi nahisi ni kama kila mwanasiasa anaangalia atapenya vipi.
Kwa hiyo kama waanzili
Raila amekuwa kule kule, naibu rais pia naye amekuwa akikita kambi kule kule, yale kwa eneo la Nakuru.
I mean, kama chama cha ANC hatuna shida na entry kwa Mlima Kenya. Hiyo shida haiko. Na tena ukirejelea vile umesema kwamba ANC ndio wale waanzilishi wa hii One Kenya Alliance. Kwa hivyo kama ndio waanzilishi wa One Kenya Alliance, nitakana wachukue lile jukumu la kuhakikisha ya kwamba tunatembea pembe zote za Kenya, tunatafuta uhusiano na pembe zote za Kenya, sio tu Mount Kenya region peke yake, lakini pia Mombasa Coast region, na ukiangalia pia Eastern region. Lazima tuweke mguu kule, tuingie kule, tujadiliane na hao, tujue kwamba ni kwa meza hao wanataka nini wakiingia kwenye hii meza ya One Kenya Alliance. Kwa hivyo tukikaa kwenye hiyo mkutano ya One Kenya Alliance ya final ya kusema sasa ni nani anachukua hii bendera, sisi tumepatia kama chama cha ANC tushapatia Musalia Mudavadi jukumu la kuchukua kiti cha presidency kwenda mpaka debe kama president 2020, come 2022. Kwa hivyo tukifika kule sasa ni kujadiliana na wenzetu kwa One Kenya Alliance. Yeah.
Tumeona baadhi ya viongozi jana, nikimsikia kiongozi ambaye ni waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa na gavana yule wa Busia Sospeter Ojaamong wakimrai ama wakiwarai viongozi kutoka eneo la magharibi ambao ni kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula na Mudavadi kwamba washirikiane na Raila katika uchaguzi wa mwaka 2022. Kiwewe unaviangaliaje? Ipo haja ya One Kenya Alliance kushirikiana na Raila?
Tukiongelea hili swala kwanza nitakana tukumbuke ile 2017 elections. Kulikuwa na agreement ya NASA, na hiyo agreement ya NASA ilikuwa na shida ya trust, na hiyo ndio ilileta ile kufanya nini, ku break up ya NASA, kila mtu kwenda njia yake. Kwa hivyo wakati huu tukisonga mbele, Prime Minister Raila Odinga hajafika mwenyewe kusema wacha niite ndugu zangu, mimi niliwakosea wapi na wao wako na hasira na mimi wapi, wacha tukae chini tujadiliane ndio tujue tutasuluhisha hili haje. Kwa hivyo
Umezungumzia kukosea, wamekoseana wapi? Kwa sababu wamekuwa pamoja siku zote. Mimi nahisi ni kama miaka miwili ya nyuma ndo wameanza kuonekana kila mmoja, hata ni mwaka mmoja huu ndo wameonekana kila mmoja sasa bahari ama mtu anashika mkondo wake.
Ni vile labda kukuwa na mambo inaongelewa kwenye public arena, lakini kule nyuma kumekuwa na tofauti kibinafsi. Ukiangalia kuna zile pesa ambazo zilitakana zitoke kwa government, kama NASA iliingia kwa government kama coalition, kwa hivyo ilitakana wagawanyishwe hizo pesa equally. Kwa nini? Kwa hizo political parties zingine ambazo ziliform coalition, lakini Prime Minister's Party ODM walichukua hizo pesa zote na wakazikalia. Kwa hivyo hizo ni kosa moja. Kosa lingine la agreement lilikuwa kwamba Prime Minister Raila alipata muda wake wa kwanza na wa mwisho kama mwenye flag bearer wa NASA, na wakakubali na wakatia sahihi. Kwa hivyo yeye hajaregelea ile kusema sasa mimi niko na NASA group na mimi nafuatilia mmoja wenu hapa, mimi nitapatia huyu, niseme nini, tumuunge mkono yeye aendelee sasa, yeye awe presidential candidate. Kwa hivyo sasa yeye kurudi nyuma tena aseme mimi tena nataka kuwa president, watu walikuwa washasahau, wamejua Prime Minister yeye ashafanya kazi yake, yeye ameingia BBI, amemaliza mambo yake na BBI, sasa atakuwa statesman. Yeah.
Nataka turudi kwenye huo mkataba unaozungumzia.
Yes.
Baadhi ya viongozi wa ODM wanahisi, wanasema ama wanazungumza kwamba ilikuwa ni ashinde ama ni alikuwa awanie tu. Wajua sheria nao pia ina mambo yake.
Awanie, sio kushinda. Awanie. Kama kushinda kungekuwa pia ingekuwa ni bonus, lakini hakushinda. Kwa hivyo agreement ilikuwa kuwania kiti na vice wake alikuwa Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo hiyo term imeisha, tuko kwa term nyingine, na kwa vile yeye hajakubali kurejelea kusema tulikuwa na hii agreement, wacha tuangalie ni wapi tulikosoa, tuende mbele. Na vile umesema CS Eugene Wamalwa na Governor Ojaamong wamesema ya kwamba Musalia Mudavadi na
Na Wetangula.
Wetangula wamuunge mkono rais. Wamemuunga mkono, I mean, Prime Minister wamemuunga mkono miaka mingi sana. Na mimi wengine wetu tuko ni wachanga kwenye politics. Na tumejua sasa Kenya imefika wakati ambapo inatakana kusonga mbele. Zile majina ambazo tumesikia ni president, ni president na haitendeki. Kwa hivyo wacha tupatie mtu mwingine hiyo fursa, tuone Kenya itasonga mbele namna gani. Na sisi kama mimi
Mwanachama.
Mwanachama wa ANC, ninajua chama chetu tunaongelea uchumi. Kwa saa hizi nitakana tukue tuna focus ni watu wangapi watakuwa vaccinated before end of hii 2021. Ndio sasa turejelee maisha yetu kama sawa sawa. Ni watu wangapi saa hizi wanaumia kule nje bila chakula kwenye meza, na sisi tuko busy tunaongelea juu ya elections 2022.
Lakini ndiyo hali ilivyo, ndiyo taifa la Kenya. Hatuwezi sema kwa hivyo sasa hivi tuache kando swala la siasa tuangazie peke yake swala la COVID-19. Manake kadri siku zinavyosonga uchaguzi unakaribia.
Kabisa.
Kwa hivyo nahisi ni mambo mawili ambayo yanafaa kupelekwa unyo kwa unyo. Kama ni watu wadungwe sindano, pia upande huu siasa lazima nazo zitakuwa zinaendelea.
Na lakini pia siasa ambazo zinafaidi wana Kenya. Kama tukisema ya kwamba tuna focus kurejelea kule nyuma ambapo tulikuwa kitambo. Sasa hizi tunaongea juu ya uchumi bora. Tunaongea ni namna gani tuta tackle hizi loans ambazo tuko nazo. Yeah. Ni namna gani tuta tackle youth unemployment. Hizo ndio swala liko saizi. Lakini sasa usipopeana hiyo nafsi ya presidential candidate kujiuza kule nje kama candidate, kwa sababu wewe umesema wewe unataka kurejelea kukuwa tena presidential candidate, haipatii watu nafasi ya kutosha ya kuuza sera zao na kutembea nchini Kenya na kusema yeye, mimi ndio nataka kuwa president na hii ndio sera yangu. Kwa hivyo ukisema ya kwamba tumechelewa, tumechelewa pia inakuwa caused na let's say ubinafsi.
Ubinafsi kutoka wapi?
Nitasema ubinafsi kutoka sana sana kwa Prime Minister Raila Odinga. Kwa sababu wengine wetu tunaonelea kwamba amekuwa na nafsi mingi sana ya kuwa president wa Kenya. Na saizi angeungana bila aliungana na rais kutengeneza BBI, angeungana na rais saizi kujua ni watu wangapi wanapata chanjo, angeungana na rais kujua ni tunaendelea namna gani ki elections next year, presidential candidates wa next year ni wagani ambao kwa hii uwanja kuna watu wangapi ambao wanaenda kwenye ballot, na hao watu wenye ambao wanaenda kwenye ballot ni mgani ambaye tunaona kwamba ako na sera ya maana kuuzia kwenye nchi.
Nahisi ni kwamba mnataka awaunge mkono lakini hamutaki kumpa yeye nafasi. Kwa nini ni kama kisegere, yani ni kama yani ni shere tu, kwa sababu nyinyi mko tayari kwamba awaunge mkono, aseme kwamba mmoja wetu kati ya wale wanne ambao wako kwenye One Kenya Alliance, lakini hamuko tayari kusema kwamba tunaweza kukupa wewe hichi kigongo utuongoze katika mbio hizi.
Lakini alishapewa nafsi. Yeah, na nafsi yake ishakwisha. Yeah. Na hiyo ni kupewa na hiyo nafsi na with respect kama statesman wa hii nchi. Yeah, na hata mimi nikiongea saa hizi ni mzee ambayo mimi namheshimu sana. Kwa hivyo ile ambayo ninasema hapa, One Kenya Alliance sio lazima wakuwe na Prime Minister. Si atu wanangoja pongezi ya Prime Minister. Hapana. Hao Wako na mipango zao ya kuendelea mbele. Lakini ni sasa ni yeye ndiye anaenda huku, anaenda huku, anaongelesha hawa, anaongelesha hawa, ajue ni atatumia njia gani ama mbinu gani kurudi kwa hii One Kenya Alliance apate dominance, labda akaja akapewa kiti, akapatiwa ile flag bearer kupeperusha hiyo bendera ya One Kenya Alliance. Lakini hiyo ni discussions za all the principals. Lazima wa discuss, lazima wa agree, lazima wajue ni kama tunataka yani huyu Prime Minister harudi, ni nini ambayo inatakana afanye ndio tumrudishe hapa. Lakini kwa hilo discussion saizi sisi hatuko kama ANC, sisi tunajua wetu kama Musalia Mudavadi, yeye anaenda mpaka kwenye ballot.
Naam, umezungumzia swala zuri kwamba wenu wanaenda mpaka mwisho kabisa kwenye uchaguzi. Sasa tukimsimamisha wenu mnayemtaja ODM akisimama na pia akisimama upande ule ambaye tayari ashajulikana kwamba yeye anasimama kupitia chama chake ima cha UDA ama baadaye kutatokea miungano mingine, inaweka nafasi gani ya nyinyi upinzani kushinda na kumshinda naibu wa rais ambaye tayari wengi saizi wanamhisi ashaanza hizi mbio tayari?
Ashaanza mbio tayari, alianza kitambo sana na pongezi kwake. Chama cha ANC kiko na grounds already. Tuko na grounds the entire Western, tuko na grounds Mount Kenya, tuko na grounds Western Kenya, tuko na grounds North. Na saa hizi nitakana kama Wakenya tusonge mbele kwa politics zetu, kwa sababu politics zetu zimekuwa ni hapa na hapa na kufurugana na kunyanyasana na kuleta mambo ya ukabila ndani. Kwa nini tusiwe na ule candidate mmoja ambaye anasimama neutral na anasema mimi nasimama neutral kwa sababu mimi ninasimamia Wakenya wote? Hiyo ndio sasa swala ambalo tutakana tuangalie kama Wakenya. Mkenya ule ambaye ako kule nje mule anahisi njaa saa hizi. Njaa inauma Mjaluo, njaa inauma Mkikuyu, njaa inauma Mgiriama kisawa. COVID inakula kila mtu kisawa. Kwa hivyo inatakana tutoke kwa hizi politics za kusema huyu akiungana na huyu, hii kabila ikuja pamoja na hii, hivi ndio sasa tutashinda hizi elections. Na tukisema ya kwamba sisi kama One Kenya Alliance tutasimama namna gani ndio to win hizi elections against Vice President William Ruto, hatusimami ya kwamba tunasema oh, kwa sababu yeye ako na hizo groups na sisi tuko na hizi groups. Hapana, ni policies ambazo tunauza, ni policy gani ambazo tunauza, ni nani ako na experience ya economics, experience ya uchumi kuendesha hii Kenya vizuri, tusonge mbele bila especially kutoka kwa hii COVID.
Tayari naibu rais amezungumzia kuhusiana na uchumi ambao unamwanza mwananchi wa chini kabisa. Kiongozi wenu amezungumzia kwamba tutaboresha uchumi, lakini kuna wengi wanahisi kwamba hatuelezi ataboresha uchumi kwa namna gani, atapunguza madeni kwa namna gani?
Kuboresha uchumi kwa kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi ni ya kwamba first of all ni deni ambalo tuko nalo ambalo ni kubwa sana. Inatakana tuongee na benki ambazo zimetupatia hizo pesa na countries ambazo zimetupatia hizo pesa, tuongee nazo tujue ni kwamba tunaweza kustretch aje hizo loans ndio tulipe polepole, ndio tupate kuweka pesa zingine kwa mfuko ya Wakenya. Na pia tuangalie ni miradi gani ambazo zinaweza fanywa kwenye nchi ipatie hawa vijana kazi. Lakini huwezi sema ya kwamba utaenda upatiane pesa vijana from nowhere alafu waanze kazi. Hizo promises zishapeanwa kitambo sana. Mtu akisema nitakuja nitawapatia, nitawapatia, haifanyi kazi namna hivyo. Kwa hivyo inatakana first of all ujue ni investors wa gani wataingia kwenye nchi, na hawa investors kukuja kutupatia hizi investments lazima kukuwe na amani kwenye nchi, na hiyo ndio tunasimamia amani kwanza, alafu tufanye nini? Tutengeneze miradi ambayo itasaidia wa vijana. Another thing pia ni kupunguza tax bracket, kwa sababu saa hizi tunataksiwa juu sana. Kwa hivyo ni kupunguza hiyo tax bracket kwanza, watu wapumue haswa baada ya hii COVID.
Na mnazungumzia kupunguza ushuru na tunaona kwamba ushuru wenyewe unaokusanywa sasa hivi ambao ni mkubwa na bado haufikii yale malengo ambayo serikali inataka. Nyinyi mkiingia, tuseme kwa mfano, na mpunguze, mtafanyaje? Tayari mshasema huku Deni liweze kusongezwa ama liweze kutawanywa zaidi, kama ni la miaka 5 liwe la miaka 15 labda, alafu huku umepunguza ushuru, alafu wenye kulipa ushuru pia labda ni wachache bado, manake si wengi wa Kenya wameajiriwa ambao wanalipa ushuru.
Ukitaka kuendelesha nchi lazima kukuwe na spending power ile ambao watu wananunua vitu, pesa zinaingia kwa economy na zinazunguka. Ukiangalia kama saizi, ukirejelea kama let's say tuchukue example ya United Kingdom, vile uchumi yao ilienda chini, walifanya namna gani? Walipunguza ushuru, alafu wakafanya nini? Wakapunguza interest rate. Kwa hivyo ukipunguza interest rate na unegotiate muhula wako wa kulipa loan ambazo tuko nazo, basi inamaanisha kutakuwa na pesa kidogo ambazo zinaingia kwa mifuko za watu. Na hizi pesa zikiingia kwa mifuko za wananchi, let's say, zinafanya mwananchi ataenda kununua kile ambacho hakuwa anapangia kununua, atajiboresha maisha yake, na hivyo pesa zinaingia kwa economy na inaanza kuspin. Ndio sasa tufike pale mbele kama tumestabilize, tumerudi aswa kabisa vizuri, kila mtu anaweza afford chakula, kila wale wa agriculture wanaleta ndani seeds na wanauza bila kufanya nini, kupigwa ushuru kwa sababu ya products za agriculture. So tukishaboresha hiyo sekta kwanza ya economical cycle, then sasa ndio unaangalia kule mbele kama watu wako stable, then unasema sasa tunaweza ongeza hii tax bracket kwa sababu sasa tuko stable, ala tunaweza ongeza hii interest rate kwa sababu tumekuwa stable. Lakini huwezi ongeza na kustop na kwenda kutafuta pesa zingine mahali pengine, kuomba tena kurudi kuwekea vijana waanze kazi na bado tuna increase deni. Yeah.
Kuna hili swala pia ambalo lipo sasa hivi. BBI iliweza kuangushwa majuma 2 yaliyopita na mahakama ya rufani, na tumeona kwamba ofisi ya mwanasheria mkuu inataka kukata rufani ambapo itakuwa inaenda katika mahakama ya juu. Kwa wewe kama mwanasiasa wa hili jiji la Nairobi, mwanasiasa wa kike katika kaunti ya Nairobi, uamuzi ule na hatua hii ambazo zinataka kuchukuliwa na ofisi ya mwanasheria mkuu unazizungumziaje?
Kwa mimi binafsi ningesema ya kwamba BBI ilikuwa na vile vipengele ambavyo zilikuwa vizuri, zilikuwa zina ubora kwa mwananchi, kama let's say ile 35% increment subsidy ya kwa county ilikuwa mzuri. Kulikuwa hapo na
Naona muda pia sio wetu. Unaweza toa kauli yako ya mwisho kumradhi.
Yes.
Naam.
Kwa hivyo mimi naonelea kwamba wawache kupeleka kwenye kotini ya juu, wafanye nini? Wafocus hizo pesa zirudi zifanye vaccination ama ziekwe wapi kwa some youth development projects, kwa sababu COVID imeaffect watu wengi sana, lakini tukivaccinatiwa wote, sisi wote tutarudi kazini, hotels zitafunguliwa vizuri, hizo bars and restaurants zitafunguliwa overnight. Kuna watu milioni mingi sana wako huko nje bila kazi.
Naam, shukran sana.
Yeah.
Ni Bi Sylvia Mulama ambaye ni mmoja wa wanachama wa kamati ama kikundi cha wanawake ambao ni wanachama wa ANC, akitueleza tu na kufafanulia mbinu bora ambazo tunaweza kufungua taifa hili hususan baada ya kuathirika na COVID-19, uchumi kuweza kushuka chini, na vipi iwapo chama chake cha ANC kitafaulu kuingia uongozini kitaweza kupunguza madeni na vile vile kupunguza ushuru. Ni miongoni mwa kauli ambazo tulikuwa tukizungumza naye hapa kuweza kufahamu kwa kina. Mimi naitwa Suleiman Yeri na mwenzangu ishara amekuwa Susan Thuku. Tukutane tena kesho tuweze kuzungumza na kuchanganua ama kudadavua maswala zaidi.